Nadhani ilikuwa ni 50-50, lakini ukiangalia kikosi, yes, unakuja kuona kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na mchezo mzuri sana. Tukimzungumzia mtu kama Rushine De Reuck, yes, unakuja kuona kabisa. Kwangu mimi naweza nikasema ni kama sasa hivi amekuja kama alivyokuwa Fabrice Ngoma, alikuwa anamuita ni teacher wa midfield, midfield teacher, basi huyu Rushine De Reuck anaweza akawa yeye ni mwalimu wa mabeki, kwa sababu unakuja kuona ni beki ambaye ana uwezo wa kuituliza timu, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, ana uwezo wa kuisogeza timu, ni beki ambaye composure yake iko juu, utulivu, unakuja kuona kabisa hata Chamou na Musa Kamara sasa hivi nadhani watakuwa wamempata mtu sahihi, kwa sababu tunafahamu Simba msimu ule ulikuwa unapita walikuwa wanafungwa magoli ambao wenyewe ndio walikuwa wanayasababisha katika zile back pass, lakini kuja tu kuongezeka kwa mtu kama De Reuck, umekuja kuona alikuwa anafanya kitu bora sana. Yes, sio beki ambaye ana aggressive sana kwamba anatumia nguvu, lakini the way mpira anavyocheza kichwani tunakuja kujua kwamba hii ni top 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 player. Yes, ukija kumwangalia.